Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini wakati huu tunaelekea huko Teheran ambapo Iran imetoa miongozo 9 ambayo itaongoza sera za Teheran kuhusu uwezekano wa mapatano na Marekani. Kwa maana sera hizi ndizo ambazo zitakuwa kanuni muhimu ambazo zitaangaziwa katika masuala ya makubaliano kati yao na Marekani. Ali Shamkhani wa Iran, mshauri wa kisiasa wa kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Al-Khamenei, ameeleza juu ya kanuni hizo 9 ambazo zitaongoza sera ya Iran katika mazungumzo na Marekani. Iran imeweka kanuni kwa uwazi kwenye meza inayovutia na pia inaonekana kuwakilisha mtazamo karibu wa Khamenei ambaye amekuwa na shaka na makubaliano ya Marekani. Amesema Iran haipaswi kuamini tena Washington baada ya kujitenga na makubaliano hayo ya mwaka 2015. Lakini hizi ndizo kanuni ambazo zimejumuisha dhana 9 zinazostahili kuchunguzwa wakati huu. Kanuni ya kwanza ambayo Ayatollah Al-Khamenei ameieleza ama ameitaka iwe ndio mwongozo ni kwanza ni umakini. Iran inataka mazungumzo hayo yawe mazito na pande zote mbili zichukue kwa uzito wake. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran haitaki kupotoshwa na Marekani, haitaki kupoteza muda. Teheran huenda isingeingia kwenye mazungumzo hayo isipokuwa iliamini kuwa yalikuwa mazito, na hapo awali alipendelea mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja ili kupima kwa utawala wa rais wa Marekani Donald Trump ulikuwa makini kiasi gani, na hivyo wakati huu wanaanza kupata imani kwamba Marekani imekuwa makini baada ya kukubali mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja. Kanuni ya pili ni uhakikisho. Haijaeleweka kabisa hii inamaanisha nini. Hata hivyo, makala ya hivi majuzi katika gazeti la The Guardian la nchini Uingereza lilibainisha kuwa Urusi inaweza kupata nafasi katika mazungumzo hayo, lakini pia imeripoti Iran inaamini kuwa imepokea hakikisho kwamba lengo la Marekani sio kuvunja mpango wake wa nyuklia. Kabla ya mazungumzo ya Roma katika uingiliaji kati ambao ulizua mkanganyiko nchini Iran na Amerika, Witkoff alikuwa kwenye mitandao ya kijamii alionekana kuunga mkono lengo kama hilo na kusababisha mshtuko nchini Iran. Lakini huko Roma alitoa maoni kwamba huu ulikuwa ujumbe wa kisiasa wa ndani, uhakikisho unaweza kurejelea kipengele hiki cha mpango. Lakini wengi wa wataalamu wa mambo wameeleza kwamba uhakikisho ambao Ayatollah Al-Khamenei ameueleza ni juu ya namna ambavyo Marekani haitoweza kujitoa tena katika mazungumzo haya. Kanuni ya tatu ni usawa. Labda hii inarejelea dhana kwamba Teheran inataka makubaliano yenye usawa, sio kujisalimisha. Kanuni namba 4 ni kuondolewa kwa vikwazo. Hii ni muhimu sana. Iran inataka vikwazo viondolewe, na ili kufanikisha hilo imeingia kwenye mazungumzo, na ambapo jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran pia inaweza kufanya biashara na Urusi, China na nchi nyingine ili kuepuka vikwazo na hata Marekani yenyewe. Hata hivyo, Teheran ingependelea wazi kuimarisha uchumi wake kupitia biashara na nchi za Magharibi. Hata hivyo, kanuni ya tano ni kuepuka vitisho. Kanuni hii ni tofauti na vitisho vya utawala wa Trump huko nyuma kuhusu Iran kutafuta silaha za nyuklia. Teheran imetaka vitisho hivyo vikome. Haitaki kusikia kuhusu ulipuaji wa mabomu au aina nyingine za mashambulizi. Kwa hivyo inaonekana kwamba Washington imepunguza sauti ya kushambulia Iran tangu mazungumzo yalipoanza katikati ya Aprili, ingawa hii inaweza kubadilika. Hata hivyo, nia ya Iran ya kuepuka vitisho inaweza kuathiri Marekani mradi tu mazungumzo yanaonekana kuwa makubwa. Hata hivyo, rais wa Marekani Bwana Donald Trump aliepusha namna ya kuishambulia Iran, hasa baada ya kuiambia Israel isithubutu kufanya shambulizi lolote dhidi ya Iran. Kanuni ya sita ni juu ya kasi. Iran haitaki mazungumzo hayo yaendelee kudumu, jambo ambalo pia ni tamanio la Marekani. Kwa hiyo kanuni hii inaonekana kuiana na ajenda ya pande zote mbili. Lengo ni kuendelea kuelekea makubaliano, huku kila juma la mazungumzo likitoa matokeo zaidi. Kufikia sasa hii imekuwa kesi baada ya mikutano miwili, walakini maelezo ya kiufundi yanaweza kuwa suala. Kanuni ya saba ni kuzuia kero kama vile Israel. Kanuni hii imeandikwa kwa namna ya kupunguza jambo ambalo kwa hakika linaihusu Iran zaidi kuliko inavyowasilishwa. Israel ni wazi, Iran imeeleza imekuwa kero kwa upande wake.
Inataka Marekani ama kuizuia Israel au angalau kutofuata mstari unaotaka Yerusalem katika mazungumzo. Tayari kuna hisia kwamba mtazamo wa Israel kuhusu mazungumzo hayo hauendani kabisa na kile inachotarajia kufikiwa, jambo ambalo Iran inafurahishwa nalo. Wazo kwamba Yerusalem ni kero ni tu katika muktadha huu ni njia ya Teheran kupunguza kile inachofikiria haswa. Kwa kawaida, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran inatishia Israel na maangamizi, ingawa Israel ni kero tu, basi ni wazi haihitaji kuwa kitovu cha sera za kigeni za Iran. Kwa hivyo habari halisi ya kanuni hii sio moja kwa moja kuliko zingine. Kanuni ya nane ni uwezeshaji wa uwekezaji. Iran inataka uwekezaji baada ya vikwazo kuondolewa. Utawala wa Trump umedokeza kuwa hili linaweza kuwezekana na Tehran huenda ikaliweka hili kwenye orodha ili kumfurahisha rais wa Marekani. Kanuni ya tisa na ya mwisho ni kukataliwa kwa kile kinachoitwa mtindo wa Libya. Hii ndio kanuni muhimu zaidi kwa Iran. Haitaki kusambaratisha mpango wake wa nyuklia kama jinsi Libya ilivyofanya, kwani hii itaiacha Tehran katika mazingira magumu. Iran ilizika kanuni hii mwishoni mwa orodha wakati wa kweli. Mtindo wa Libya unaonekana kuwa umeingia kwenye mjadala kulingana na kile ambacho Israel inapendelea. Kwa hivyo Iran inakataa matakwa ya Israel juu ya jambo hili la kuvunja miundombinu ya nyuklia ya Iran. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini kikubwa usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.